Tunapoelekea kumaliza vipindi vyetu, nitakuomba tu ya kwamba uwe makini sana kusikiliza, nawe utapata mambo ya kukusaidia katika maisha yako. Ninahitaji tuangalie mistari kidogo ya Biblia. Tuangalie mistari michache ya Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 anasema maneno yafuatayo. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Manake nini? Aifanyie kazi. Manake nini? Ahakikishe inakuwa safi. Halafu angalia Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8. Mhubiri 9 mstari wa 8. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8. Mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Mavazi yako na yawe meupe, wala kichwa chako kisikose marhamu. Ninachotaka kuzungumza na wewe kwa masaa haya ni kuhusu afya ya mwili wako, kwa upande wa usafi, usafi wa mwili wako pamoja na mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo ni muhimu kuwa wasafi kwa ndani ya miili yetu, kwa maana ya usafi wa kiroho, lakini ni muhimu sana kuwa wasafi kwa nje wa mwili, kwa nje, kwa maana ya kuoga na kwa maana ya kufua mavazi yetu tunayovaa kila siku. Kwa nini? Ukiwa mchafu wa ndani ya moyo, lakini ukiwa mchafu wa nje katika mwili wako, mavazi ni machafu, mwili unakuwa ni mchafu daima. Kama ukioga ni mara chache sana, kama ukisafisha hicho kichwa chako ni mara chache sana, kama ukifua ni mara chache, uwe na uhakika utapata magonjwa mbalimbali katika mwili wako. Kwa hivyo ni vizuri kuwa msafi, msafi wa nje lakini na wa ndani ya mwili wako pia. Wapendwa, na ifahamike ya kwamba mbingu yote ni safi sana na hakuna kitu kichafu mbinguni. Lakini katika ulimwengu huu uchafu unaonekana kama sehemu ya maisha ya kawaida. Yaani kuna watu ambao uchafu wameuchukulia katika hali ya kawaida tu, yani hawaoni ni jambo la maana sana. Ndio maana unaweza ukamkuta amevaa tu nguo chafu chafu, ukimwangalia hata hicho kichwa kiko rafu rafu tu, hizo nguo alizovaa, mazingira yenyewe anayokaa, halafu usiombe sasa ukaingia ndani kule anakolala, ndiko utaona vituko. Kwa hivyo watu wameyafanya ni jambo la kawaida, lakini uchafu wa mwili, mavazi, tabia na mazingira huchangia sana kuleta magonjwa kwa wanadamu. Angalia, kuna watu ni wachafu wa mwili, Lakini kuna watu ni wachafu wa mavazi. Halafu kuna watu ni wachafu wa tabia, yani wana tabia chafu. Kuna watu ni wachafu wa mazingira. Sasa hayo yote huchangia kuleta magonjwa mbalimbali kwa mwanadamu ya kuambukiza na hata yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu sasa kama utazoea kwamba uchafu ndio mtindo wako wa maisha, hasa uchafu wa ndani, bado inaweza ikakupelekea kuwa na matatizo ya kiafya. Kwa hivyo jitahidi sana kuwa msafi. Lakini Mungu ametuagiza kuwa wasafi na kutunza mazingira. Nimekusomea kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Kumbuka, baada ya kumuumba huyu mwanadamu na kumweka kwenye bustani, akampa maelekezo ya kwamba ile bustani awe anailima na kuitunza. Manake nini? Aifanyie usafi, kwa sababu hata hivyo ndiyo eneo lake la kuishi. Hakupewa sehemu nyingine ya kuishi kwamba anaenda anakaa huko alafu anakuja kuifanyia kazi. No, alipoumbwa aliwekwa hapo kwenye bustani safi kabisa, akaambiwa aitunze. Sasa wewe hapo mahali ulipo, hapo mahali unapoishi, hapo mahali unapofanyia kazi, ndilo eneo ambalo Mungu amekupatia. Kwa hiyo jitahidi kulitunza vizuri. Haleluya jamani. Hii ni kwa sababu ya afya ya, kwa ajili ya afya yako. Kwa hivyo sio kwamba unamtunzia mwingine. Jitahidi sana mazingira unayoishi yakae vizuri. Mungu anataka tuwe na mioyo safi pia ili tufanane naye. Kwa hiyo fanya usafi kuwa kanuni ya maisha yako, upunguze uwezekano wa kuugua magonjwa yatokanayo na uchafu. Weka mwili na mazingira yako katika hali ya usafi ili kupunguza uwezekano wa magonjwa yaenezwayo kwa uchafu. Sasa magonjwa wakati mwingine kama kipindupindu, haya ya milipuko, mengine yanatokana na uchafu. Yaani mazingira yakiwa machafu kunakuwa na vinyesi tu ovyo ovyo, kunakuwa na labda masinki ya choo labda yametoboka mabomba hayo, vyoo, mazingira ya vyoo ni machafu. Hayo yatakupelekea kuwa na matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali ya milipuko. Ndio maana hata serikali zetu, serikali yetu ya kijiji wanajitahidi sana kutusaidia kwa habari ya usafi. Nakumbuka vipindi vya nyuma kidogo kule kijijini, watu wa afya wa kijiji walikuwa wanapita kila nyumba, na wakipita wanahakikisha kuna choo kizuri, tena kama ni vile vyoo vyetu vya shimo viwe na mfuniko, utengeneze mbao fulani yenye mkono wa kufunika lile tundu. Bwana asifiwe. Maana siku hizi kumekuwa na masinki hayo mnaweka huko, kwa hiyo at least yanasaidia, na unakuta chumba kiko hapa alafu shimo la choo liko umbali kidogo, kwa hivyo hakuna ile, yani haiko direct moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo at least inasaidia, lakini bado na yenyewe lazima tujitahidi kuwa wasafi na kuzingatia usafi katika mazingira yetu tunayoishi. Sasa wapendwa, naomba nikueleze jambo moja ya kwamba mtindo wa maisha, naomba nizungumzie sasa kwa ujumla wake. Mtindo wa maisha mbaya unachangia sisi kuwa na magonjwa mbalimbali kama ambavyo nimekuwa nikikueleza katika vipindi vilivyopita. Na wakati naangalia nikaona ni vema nikueleze tena leo kidogo kuhusu ugonjwa wa kisukari. Maana nilifanya uchunguzi nikagundua ya kwamba matatizo ya sukari yanapelekea mwanadamu kuwa na matatizo mengine mengi. Kwa mfano, tatizo la kisukari linaweza, linapofika kwenye level fulani, linaweza likakupelekea wewe kutokuona vizuri, na baadaye kukupa hata upofu, hata usiweze kusoma. Na hivyo ukishindwa kusoma, dunia yetu ya leo ni lazima uwe msomaji. Lazima uwe msomaji. Kwa hivyo ukishindwa kusoma hasa neno la Mungu, uwe na uhakika unaweza ukadanganywa, na hata hivyo unaweza usiwe na ile hamu ya kuyachunguza maandiko. Maana kama ni mtu fulani unamtegemea aje akusomee, je, akibanwa akiwa na kazi zake au akiamua tu basi bila sababu asije akusomea, bado unapata shida na unaweza ukakosa uzima wa milele. Kwa hiyo ni lazima ujitahidi kuzingatia haya mambo tunayokueleza ili mambo yako yawe vizuri. Hebu naomba nieleze kidogo kuhusu ugonjwa huu wa kisukari. Ifahamike ya kwamba chanzo chake ni kuwa na kiwango kikubwa cha sukari kwenye damu kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo kiwango cha sukari kinapozidi mwilini, uwe na hakika matatizo ya ugonjwa huu yatakupata. Lakini pia sukari mwilini hutokana na vyakula pamoja na vinywaji tunavyotumia kila siku na hutumika kuupa mwili nguvu. Kwa hivyo sukari ni ya muhimu pia katika mwili, lakini iwe ya kiasi. Uwe unatumia kwa kiasi. Kumbuka kiasi ni mojawapo ya kanuni za afya ambazo nimekufundisha katika vipindi vyetu hivi tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na kiasi katika mambo yote. Hiyo sukari itumie kwa kiasi, na pia usije ukaacha kutumia, kwa sababu yenyewe inakupatia nishati, inakupatia nguvu mwilini. Kwa hivyo itumike kwa kiasi kidogo sana. Sasa inatokeaje hii ugonjwa unatokeaje? Hii sukari inapozidi mwilini inaganda katika mishipa ya damu, na inapoganda katika mishipa ya damu inapelekea damu. Kumbuka kwamba hiyo mishipa ya damu inafanya kazi na moyo, kwa sababu kazi ya moyo ni kupampu damu iende katika, isambae mwilini katika viungo mbalimbali vya mwili. Kwa hivyo inatumia mishipa, inategemea mishipa ndio ipampu hiyo damu. Kwa hiyo moyo unapofanya hiyo kazi halafu damu isisambae kama inavyotakiwa, uwe na uhakika huku kwenye mashine ya moyo kutakuwa na shida, kwa sababu ni kama vile ina gain lakini hailose. Yaani inapokea damu kutoka kwenye white and red blood cells, lakini yenyewe hazitoki. Hiyo damu haiendi vizuri kama inavyotakiwa, haifunction vizuri, haifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo hiyo ndipo inapelekea kuwa na matatizo mbalimbali ya moyo, na ndio maana utakapoangalia athari za ugonjwa wa kisukari inaweza ikakusababishia kuwa na matatizo ya moyo, na moyo ukishakuwa na matatizo, yani inazua tena tatizo lingine, na tatizo lingine linazua tena lingine, na unaweza ukaona ikakusababishia, ikakugharimu hata uhai wako. Kwa hivyo Mungu akusaidie sana unapokuwa makini na kuzingatia swala hilo la kuzingatia mtindo wa maisha ulio bora. Kwa hiyo labda nikueleze kidogo vyanzo vingine ambavyo vinapelekea kuwa na tatizo hili, ya kwamba viko vyanzo mbalimbali vya ugonjwa huu wa kisukari, ambapo kama ambavyo nimekueleza ni pamoja na viwango vya juu vya mafuta. Yaani kiwango cha mafuta mwilini kinapozidi, basi inakupelekea kupata matatizo haya. Lakini lishe yenye mafuta mengi na wanga. Kumbuka vyakula, kwa mfano vyakula vya wanga vinapozidi mwilini, huwa ile wanga inabadilishwa kuwa glucose, inabadilishwa kuwa sukari.
Kwa hivyo unaweza ukala ugali kwa wingi au sijui ni mihogo kwa wingi sana kupita kiasi. Sasa inapoingia ile wanga inayohitajika mwilini inapokuwa imetosha, nyingine inayoongezeka inabadilishwa kuwa sukari. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unapata sukari kupitia vyakula vingine, bado itajumlishiwa na ile nyingine uliyoipata kule kwenye wanga. Kwa hivyo itakupelekea kuwa na matatizo haya ya sukari. Lakini swala la mafuta jamani, naomba hapa nitoe angalizo kidogo. Kuna watu wanaotumia mafuta ya wanyama. Mafuta, unajua mafuta yalivyopanda bei imekuwa ni changamoto kidogo. Kule Kidia kuna mtu mmoja siku hiyo akaniambia, aliniagizia, alikuwa anapita kwenye bucha fulani, akanipigia simu akaniambia hebu nipite hapo niangalie kwamba kuna mafuta kwenye bucha. Hasa sikumuelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini. Baadaye nilipozungumza naye akaniambia, unajua mimi pale buchani huwa nanunua ile nyama yenye mafuta ya ng'ombe. Alikuwa anachukua kwenye, ilikuwa ni bucha ya nani ambapo anachinja ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe kuna yale mafuta mengi ambayo yani yale meupe, ile nyama nyeupe kabisa, ile mafuta yale. Kwa hiyo anachukua ile nyama anakata kama robo au nusu, halafu anaenda anaichemsha, anaikata vidogo vidogo, anaichemsha, halafu inayeyuka, anapata mafuta, anaenda anahifadhi kwenye chupa. Kwa hiyo yale ndiyo anayoyatumia kupikia. Sasa hatari ya mafuta haya ya wanyama ni kwamba utakapoenda kuyatumia yataenda, unapoweka kwenye chakula utakula kikiwa cha moto, lakini yanaenda yakiingia huko ndani yanaenda kuganda, na yakishaingia huko ndani yanaganda, inaweza sasa ikakupelekea kuwa na viuvimbe tu ambavyo havina hata sababu, lakini inaweza ikakusababishia sasa kuwa na cholesterol iliyozidi mwilini, kuwa na mafuta mengi mwilini, na hii itakupelekea hata mishipa ya damu kuziba, na hivyo ikiziba bado itakuletea matatizo mengi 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 sana. Kwa hivyo jitahidi sana kuepukana na mafuta yatokanayo na wanyama. Na hata hiyo nyama yenyewe, kuna watu wanapofika buchani wanang'ang'ania ile nyama yenye mafuta, si salama. Hata hivyo nakatisha tamaa sana nyama nyekundu. Nyama nyekundu ni nyama ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Habari ya nguruwe na wanyama wengine wala hata sisemi, manake kwanza hata iko kwenye Biblia. Lakini habari ya ng'ombe, mbuzi na kondoo hawa wako kwenye Biblia, na hao ndio na kukatisha tamaa kwamba usiwapendelee sana, ingawa tumeruhusiwa. Usiwapendelee sana. Pendelea nyama nyeupe ambayo ni ya kuku, samaki na hivyo. Kwa hivyo jitahidi sana kuepukana na mafuta yatokanayo na wanyama, maana utakapoendelea itakusababishia kuwa na matatizo mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa kisukari. Lakini utumiaji wa pombe kupita kiasi au utumiaji mkubwa wa pombe yenyewe itakupelekea kuwa na matatizo ya sukari. Lakini ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi, lakini mtindo wa maisha usiofaa, uzito na unene uliozidi, kuto kushughulisha huo mwili ni mambo ambayo yanaweza kupelekea wewe kuwa na tatizo la sukari.